Tumetoka kumsikia nahodha wa kikosi chetu Mohamed Hussein Tshabalala akizungumza wachezaji ambao tayari wamefikisha robo finali ya 6 mfululizo katika hii michuano ya CAF. Kulia kwangu nipo na nahodha msaidizi Shomari Salum Kapombe. Yeye atatueleza mechi anayezungumziaje, lakini pia rekodi ya kucheza au kutinga robo finali ya 6 mfululizo kwenye hii michuano ya CAF, nini ambacho kwake kinazungumza. Shomari, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Bwana, wakati nazungumza na Shaba, kwanza kabla sijafika huko, mechi leo kiujumla ilikuwaje? Tumecheza mechi ambayo tulikuwa tunahitaji ushindi, lakini bila ya kuwa na mashabiki wetu uwanjani.
Naweza kusema kwamba mechi ilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza wapinzani walikuja na strategy ya kuweza kuwa katika low block. Inatupa shida kuweza kuivunja hiyo low block yao na kutengeneza nafasi. Tuliweza kutengeneza nafasi chache, lakini tukashindwa kuweza kuzitumia kwa sababu walikuwa wamefunga ile mianya ambayo sisi tulitegemea ambayo tunaweza tukapita, lakini baadaye tukaweza kurudi katika kipindi cha pili na tukafuata kile mwalimu ambacho ametuelekeza katika kipindi cha pili, udhaifu wao, na tukaweza kuweza kuutumia na tukatengeneza nafasi nyingi zaidi. Tungeweza kupata zaidi ya goli ambazo tumezipata, lakini kikubwa tunashukuru kuweza kupata goli mbili kwa sababu mchezo ulikuwa tunahitaji kushinda, japokuwa tulikuwa tusha qualify, lakini tulikuwa tunahitaji kushinda ili kuweza kuongoza katika kundi.
Hujamalizia swali. Kucheza pasina kuwa na mashabiki wetu leo?
Mimi naweza kusema kwamba tumecheza, lakini mimi binafsi huwa na enjoy na navutiwa sana kuwa karibu sana na mashabiki wetu, hususan katika mchezo huu kama wa leo. Tulihitajika mashabiki waweze kuwa nasi na tuweze kutupa nguvu kwa nafasi yao, lakini hatuwezi ku complain kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea, na naweza kusema kwamba katika michezo zinazokuja tutakuwa nao pamoja kama ilivyozoeleka katika michezo mingine. Nadhani ni jambo kubwa wanapokuwa uwanjani na huwa kuna nafasi yao huwa wanaicheza na sisi kuweza kutupa nguvu kwa ile kufanya vizuri zaidi katika tunapokuwa uwanjani.
Tumalizie sasa kapteni. Wakati nazungumza na kapteni namba 1 Mohamed Hussein Tshabalala, ameniambia hivi, moyo wake una furaha sana. Yaani yuko na furaha, yuko na happy. Robo finali ya 6 mfululizo kwenye michuano hii ya CAF. Amekutaja wewe, waliokuwa kwenye timu mpaka sasa hivi. Amekutaja wewe, amemtaja Tanzania One Aishi Manula, amemtaja kiungo Mzamiru Yassin. Nazungumza na wewe sasa, tuambie na wewe nini ambacho kinazungumza moyoni.
Mimi binafsi naweza kusema kwamba ni la furaha pia kwa sababu lengo la kwanza la club na wachezaji kwa ujumla kuweza kutinga katika hatua kama hii. Lakini naweza kusema kwamba mimi binafsi furaha nayo, lakini bado haijafika ile furaha ambayo mimi nahitaji, kwa sababu tunajua ni kitu gani msimu huu tumejiwekea na ni kitu gani ambacho tunakihitaji msimu huu. Kwa hiyo anasema bado tuna kazi kubwa mbeleni ya kufanya, na kikubwa naweza kusema kwamba tukishirikiana pamoja wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wa Simba kwa ujumla, tujue kwamba tuna deni kubwa la kulifanya kuweza kuhakikisha tunafikia malengo ambayo tumejiwekea katika mashindano haya. Kwa hiyo mimi naweza kusema furaha nilokuwa nayo kuweza kutinga mara 6 mfululizo katika mashindano haya ya CAF, naweza kusema bado haijafikia tamati kwa sababu nina kazi kubwa mbeleni ya kufanya.
Shomari, una mtoto wa kiume?
Hapana, mimi nimebarikiwa kupata watoto wa kike.
Nilijua na mtoto wa kiume ungemwachia deni kubwa sana kaka. Malengo ulizokuwa nazo kaka. Kuanzia kwenye ligi.
Hapana.
Kuanzia kwenye ligi, muda uliocheza, mabao ambayo umefunga, hizi robo finali, medali ambazo umevaa kaka, ungemwachia mzigo.
Naweza kusema kwamba Mungu akinijalia ata play part na yeye part yake binafsi, kwa sababu na imani na Mungu akijalia kama akija basi na imani atafanya vizuri kama ninavyofanya mimi.
Inshallah kapteni.
Asante.